Naam, mambo vipi? Mimi ni GodMuya. Karibu sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Huwa nakuletea updates mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi kati ya Israel, Iran pamoja na Marekani. Israel na Marekani wako upande mmoja, lakini Iran iko kivyake. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviona na nikasema sio mbaya, ngoja nizungumze na familia yangu na tuweze kuchambua kwa pamoja, kwa sababu mimi natazama kama nyie ambavyo mnatazama. Kwa hiyo mimi nikizungumza ni kwa sababu tunafuatilia like muda mwingi, lakini na wewe kwa zile updates ambazo utakuwa umezipata, maswali yoyote unaweza kuniachia kwenye comment kupitia page zangu za GodMuya kwa maana GodMuya, and then na mimi tutaweza kushirikiana. Sasa nimejaribu kufuatilia. La kwanza ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni hakuna taarifa rasmi za kwamba Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israel nini kinaendelea. Of course ametoa hotuba ya nini kinafuata, nini kipo, lakini pia nini kimefanyika. Akatoa updates kama taifa, kama kiongozi, msimamizi mkuu, mtendaji mkuu wa masuala mazima ya serikali. Lakini bado watu wakaenda mbali, yani wakaachana na hotuba yake, wakaanza kumzungumzia yeye kwa maana ya kwamba anaonekana kama ana vidole sita, ana vidole sita. Wakati anazungumza alikuwa anaonekana kama vidole vitano vya kawaida vinaonekana, lakini kama kuna kidole kingine cha nyongeza ambavyo ni tofauti na vile ambavyo amezoeleka kuonekana Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israel. Sasa maswali yakaja kwamba nini kipo? Je, ni lile shambulizi ambalo lilifanywa na Iran ambalo lilizungumziwa sana kwa maana ya kwamba Israel ameishambulia Iran amemshambulia Israel na wamemuua Benjamin Netanyahu, ni kweli ama sio kweli? Swali limebaki hapo, lakini kiuhalisia hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye taifa la Israel la kusema kwamba Benjamin Netanyahu, mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa kila ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa maana ya kati ya vita ya Iran, Israel na Marekani ambacho kinachoendelea sasa hivi, hakuna taarifa rasmi ambayo imetoka kwamba Benjamin Netanyahu amefariki dunia, kwa maana ya bibi, kwamba chochote hakijazungumzwa, ila ni kwamba taarifa ambazo zipo ni kweli taifa la Israel limekuwa likishambuliwa sana na taifa la Iran. Lakini moja kati ya pia hoja nyingine za msingi ambazo wengi wamekuwa wakijiuliza na wamekuwa wakizungumzia ni kuhusiana na kwa nini Iran amekuwa akishambulia mida ya jioni baada ya iftar. Tunafahamu mwezi huu ni mwezi wa Ramadhan. Kwa pale Iran ni mwezi mtukufu, yani ambao wengi taifa zima tuseme linaufatisha kwa maana ya kwamba kwa maana ya ule mwezi wenyewe. Sasa wao wamekuwa na kasumba ya kwamba baada ya kufuturu ndo mambo mengine yanafuata, kwa maana kwamba mashambulizi mengi yamekuwa yakifuatisha ama yakifanywa baada ya watu kufuturu pale Iran. Lakini kwa Marekani pamoja na Israel mashambulizi wamekuwa wakifanya muda wowote ule, yani likitokea la kutokea wao wanapiga tu, wanapiga as long as wamepata intel ambazo zinakwenda kuwa na uhakika katika taifa la Iran, yani kwamba wakipiga hawataki kukosea, na ndio maana mpaka sasa hivi tumemsikia waziri mkuu wa Israel, tumemsikia Donald Trump, yeye anasema kwamba wameshapiga na walimuua kwanza kiongozi mkuu supreme leader wa Iran kwa maana ya Ali Khamenei, lakini pia kwa sasa hivi wanazungumza kwamba wamemjeruhi vibaya sana kiongozi ambaye amechukua madaraka ya babake, kwa maana ya tunamzungumzia Mojtaba. Kwa hiyo hii ina tafsiri ya kwamba wao hawa wanapiga muda wote, lakini as long as wamepata intel ambazo ni sahihi. Lakini Iran wao wanapiga kwa maana kwamba kuanzia mida ya saa 12 ule baada ya muda kufuturu tu, wakishafuturu wakishamaliza wanaanza mashambulizi. Sasa swali linakuja kwamba je, kama Iran angekuwa anashambulia muda wote kama ilivyo kwa upande wa Marekani na Israel, unahisi hii vita ingekuwaje? Hii vita ingekuwa imebezi upande mmoja, ama tungekuwa tunasikia hizi taarifa na propaganda ambazo tunazipata sasa hivi kwamba Iran hivi, Iran hivi? Hapa wanapiga kwa jioni tu, kwa maana ya kwamba wanapiga kuanzia tuseme kishafuturu, kwa maana ya kuanzia mida ya saa 1 hiyo tunaenda mpaka saa 10 alfajiri ndo wanatulia tena hapo mpaka tena kesho yake. Sasa tujaribu kuimagine kwamba endapo hii vita ingekuwa sawa, kwa maana ya kwamba sio sawa kwa silaha, hapana, ingekuwa sawa kwa maana ya kwamba wanashambulia sawa, ni piga ni kupige, piga ni kupige on time. Je, kwa mpaka kufikia hatua hii, kwa namna ambavyo umefuatilia wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kuhusiana na mapigano haya ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Iran, Israel na Marekani. Israel na Marekani ni kitu kimoja, Iran yuko peke yake. Je, unahisi ingekuwa kama hivi, yani mizani ingekuwa hivi ambavyo ipo sasa hivi tunavyozungumza? Naomba tushiriki, tushare kwenye Comment na kwenye live chat pia tuweze kuzungumza, unahisi je, vita ingekuwa vipi? Lakini kwa namna ambavyo vita inaendelea sasa hivi ni takriban siku ya 13, 14. Natamani kufahamu kutoka kwako, je, unahisi hii vita kuna kwa wao, kwa sababu kuna wale watu wengine wanasema kwamba acha tu wapigane, sisi haituhusu. Mpaka sasa hivi umeathirika kwa namna gani? Umeathirika kwa namna ipi? Yani katika maisha yako ya binafsi, acha kuzungumzia kwa kusikia, zungumzia maisha yako. Kuna namna yote ambayo umeathirika, unaona kabisa kwamba hii inawezekana ni imesababishwa na vita ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Iran, Israel na Marekani. Tumesikia mafuta yamepanda kwa asilimia 13. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza, rais wa Marekani alizungumza, lakini pia akajaribu kuruhusu hata baadhi ya mataifa ambayo walikuwa wameyapiga kama ban na kuyaongezea ushuru, kwa maana ya India na mataifa mengine. Mfano kama India walikuwa kama wamezibwa hivi kununua mafuta ya Urusi, lakini kwa sasa hivi mianya imeruhusiwa. Je, wewe natamani nikusikie maoni yako. Wewe unasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Je, hii vita unatamani iendelee kupiganwa kwa maana ya kwamba haituhusu, ama unaona kuna athari ambazo zinakuja? And then kwenye next episode ambayo nitakuja kuzungumza mimi na nyie, nitawapa athari kubwa ambazo zimetokea kutokana na majanga haya, ama tunasema mapigano haya ambayo yanaendelea kati ya Israel, Iran pamoja na Marekani. Mimi ni GodMuya, asante sana kwa kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii pote. Instagram natumia GODMUA kwa maana GodMuya, TikTok hivyo hivyo, lakini pia Threads hivyo hivyo, kadhalika X natumia hivyo hivyo, YouTube pamoja na Twitch natumia hivyo hivyo GODMUA kwa maana ya GodMuya. Sasa kwa Naila Shomari amehakikisha ninaonekana vizuri na mambo mengine nakwenda vizuri. Asante sana na endelea kubaki na mimi.